Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha, sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma, shifaa yetu, mwongozi wetu, kipenzi chetu Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Maashara almuslimin, kihakika ni shukurani kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tuiregeshe, na kila wakati ukiamka na kila wakati ukifanya jambo lako ikawa neno lako ni alhamdulillah, kwa sababu wewe huna ujuzi wowote wala hila yoyote ila Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupenda na amekusaidia katika jambo lako kama hilo na kuamka kwako kwa uzuri. Ni wangapi walokuwa wazima walakin mauti yakawashambulia na wakaenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huu ambao tuzungumza sasa hivi, kuna watu wamefariki na hali ya kuwa tayari washazikwa. Kuna mwingine yuwakata roho sasa hivi, kuna mwingine hali maututi. Kwa hivyo jifikirie wewe Muislamu ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kakupatia afya, kakupatia umri, si kwa ajili ya hila yako wala kwa ajili ya nguvu zako, ila Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupenda, amekupa chansi nyingine. Pengine kuna madhambi fulani au mijidhambi ambayo ulofanya ili utubie katika yale madhambi ulionao na makosa ulionao. Lakini je, umefikiria haya? Watakuwa wakati wako, watakuwa chansi yako kama ni njia ya kuwa Mola amekupa kuitumia unavyotaka. Tutaenda kuulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo kubwa tuseme alhamdulillah. Mada ya leo ama khutba ya leo ni mishororo ya khutba zetu ambazo tutaziangazia ama tutazizungumzia kuhusiana na abwabu saada, milango ya saada. Mara nyingi watu wataka kufaulu. Je, hii milango ambayo ya kukufanya wewe ufaulu ni yapi? Sasa hizi ndizo khutba zetu na mshororo wa khutba. Abwabu saada ndio unwan ya khutba zetu ambazo tutaendelea nazo insha Allah taala. Wa min abwabi saada, katika miongoni mwa milango ya saada ni ile ambalo tutalizungumzia nalo ni at-tafaulu fil Islam, kupiga fali katika Uislamu, au alfaalu fil Islam, fali katika Uislamu. Je, pengine waweza kama Muislamu ama mwanadamu kauelewe fali ni nini? Fali tuambiwa ni kumpa mtoto jina zuri ambalo jina kama lile ukimpa likamsaidia akikua, ikawa kuendana na jina kama lile likawa limemfanya ule mtoto wa mzuri. Mathalan, mtoto kamwita Muhammad, mtoto kamwita Hassan, uzuri, akawa mtoto kama yule, ile fali uliopigia ikawa ni mzuri kwa lile jina.
Ni mtu pengine amekuja kuelezea mambo yake, ukampa fali mzuri, yani kwa kizungu pengine mahope mazuri, yani ukamwambia bwana, insha Allahu taala, kwa hilo jambo lako ulonalo utafaulu insha Allah. Hizo ndo fali, ndo twaita fali. Sasa katika min abwabi saada, miongoni mwa milango ya saada ni mtu kumwita mtoto wake majina mazuri, ni mtu kumbashiria mwenzake mambo mazuri. Tukitizama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye kiongozi wetu, ndiye tunamtizama kwa kina zaidi tukiwa tuna matatizo katika mambo na Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana sallallahu alayhi wasallam yuhibbu al-fa'la al-hasan. Mtume sallallahu alayhi wasallam akipenda fali mzuri, akipenda sana fali mzuri. Na ndio utaona Mtume alifaulu kwa sababu fali zake zilikuwa mzuri. Utaona mtu amekuja kwake, hamrejeshi kwa kumwambia hilo uloliona ama ulolifanya ama jambo kama hilo litakuwa baya kwa wewe. La, ilikuwa hana fali kama hizo. Tukimtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majina na kuonyesha fali zake zilikuwa mzuri, wakati mmoja mwanamke akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja Mtume akamuuliza, jina lako waitwa nani? Na Uislamu watufundisha si masala tu ya kuokotana okotana, si masala ya kuonana onana tu, mimi nilimuona tu usalimiana naye, hakuna. Jambo la kwanza, muulize mwenzako baada ya salamu, jina lako waitwa nani? Jito zake zote, ili umjue kwamba huyu yuaishi pahali fulani, jina lake ni kadhaa. Ni katika mambo ya Uislamu, sikuchunguzana, bali ni taarifu, ni taarafu, ili kujuana zaidi na mwenzako akujue wewe zaidi. Mtume akamuuliza, jina lako waitwa nani? Yule mwanamke akamjibu akamwambia, mimi naitwa Asia. Asia, Asia, Asia kwa Kiarabu yani ni mwanamke anaofanya maasia. Asia, mwenye kufanya maasia. Mtume akamwambia, la, wewe si Asia, kuanzia leo jina lako takuwa Jamila tu, wewe ni mzuri. Angalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam namna anavyowapa watu fali mzuri. Asia, mwenye kuasi. Kwa nini wewe jina lako ni Asia? La, wewe utakuwa Jamilatun. Mwingine alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akamuuliza, jina lako aitwa nani? Amwambie mimi ni Hazan, yani ugumu, kama ardhi ngumu vile. Jina lako aitwa nani? Naitwa Hazan, ugumu. Mtume akamwambia, kuanzia leo utaitwa Sahalu, we ni sahali, si ugumu. Yule bwana, kwa kuwa watu wale ambao wa nyuma hata leo wako, kwa kuwa majina nimeitwa na babu zangu, utakubadilisha? Akamjibu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimwambia, siwezi kubadilisha jina ambao masamanihi abi, iloniita mimi babangu. Hapana, mambo yote nitakusikiliza Rasulullah, lakini kubadilisha jina siwezi, kwa sababu ni jina la mababu zangu na mababa zangu. Mtume akamwambia, naam, nenda. Basi mjukuu wake ni katika miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, asema hatukuacha kuwa na ugumu katika maisha, katika mambo yetu mpaka leo hivi ninavyokuambia tuna ugumu kwa sababu ya babu yetu alikataa fali nzuri kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tumeona umuhimu wa namna gani majina watu kuitana, sikuitana tu na wala kisikejeli nikizungumza haya, msinielewe vibaya. Pengine mtu anao majina ama katika kabila zao ama ukoo wao, si kejeli, Bali ni katika kulekezana, na ikiwa utamwita hivyo hivyo fabia, hakuna madhambi, lakini ujue kwamba ni fali ambao ni mbaya katika Uislamu, umekataa. Zamani kabla ya Uislamu palikuwa Waarabu wakiitana majina kwa namna ya tukio. Mtoto amezaliwa, amepita mbwa, jamaa kaita mbwa, tayari ataitwa mbwa. Amezaliwa wakati wa vita, aitwa harbu, vita. Amezaliwa wakati kadhaa, ataitwa hivyo hivyo. Walakin Uislamu na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuja alikataza haya yasifanywe, kwa sababu ni maisha ambayo atapitia yule mtoto na utakuwa umemdhulumu katika fali uliompigia. Ndio utaona Mtume Muhammad akageuza yote. Bal wakati mmoja katika vita vya Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba, akawa Suhail ametumwa yuaja. Masahaba wakamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, Suhaili yuaja. Akamwambia sahala Allahu lakum, Mwenyezi Mungu atawasahilishia kwa kuja Suhaili. Angalia fali mzuri Mtume Muhammad awapigie masahaba zake. Suhaili bado hajaslimu, lakini ni katika makafiri ilikuwa, lakini yuaja kwa ajili si jambo zuri. Lakini masahaba walipomwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume akamwambia kwa kuja kwa Suhaili, sahala Allahu amrakum, Mwenyezi Mungu atawasilishia mambo yenu, atawasilishia jambo lenu. Uislamu namna gani unavotabiri na kupa fali mzuri. Tukiangalia kwa haraka upesi katika masala kama haya, ni tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika ghari Hira. Ghari Hira ni jabali ambalo baada ya kutoka mji wa Makka wakaenda kujificha hapo Mtume na Sayyidina Abu Bakar. Kiswa maarufu, hakina haja ya kuelezewa, ghaniwa ni taarifu, yani haina haja ya kuelezewa. Walipofika katika pango, Makureshi baada ya kupata habari wakafuatilia mpaka wakafika karibu na ile pango. Sahaba mtukufu Sayyidina Abu Bakar akatokwa na maneno kama haya baada ya kuona kishimo hicho, hawa wakitungilia tu ndani khalasis, akasema lau anna ahadahum rafa'a qadamahu ra'ana, lau mmoja wao atanyua nyayo zake akatungilia katika sehemu kama hii, hatatuona tu, kwa sababu ni tundu ambao iko wazi kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mahallu shahidi, mahallu shahid ambao tunataka ni hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam apenda fali mzuri, amwambia wadhania nini Abu Bakar, wadhania nini Sayyidina Abu Bakar wewe? Wadhania tutapatikana na jambo na hali kwamba sisi wawili na watatu wetu ni nani? Idh huma fil ghar idh yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Umeona Uislamu, Mtume atoa fali mzuri, atoa rajaa, matarajio kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ma'ana. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa Firauni na jeshi lake wamepata habari kwamba Musa avuka akimbia na kaumu zake, wakawa wameandaa jeshi, wamemfuata Nabii Allah Musa. Firauni jeshi lake likawa limemfuata Nabii Allah Musa. Kaumu Musa kwa kuwa matarajio na ile imani ikawa imesukasuka kidogo, imetingishika tingishika, wamwambia Nabii Allah Musa, inna la mudrakun, leo tushapatikanwa bana, hakuna kuisha sisi bana, yameisha. Inna la mudrakun, maneno yatoka katika kaumu Musa. Lakini mwangalie Nabii Allah Musa ambaye anarajaa na fali mzuri kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kama namna ya Mtume aliposema inna Allaha maana, Mungu uko pamoja na sisi. Musa akamwambia kalla, komeka ama komekeni na neno kama hilo.
Inna ma'iya rabbi sayahdin, inna ma'iya rabbi, mimi nina Mola, niko pamoja na Mola wangu, ataniongoza njia, atanipa namna ya kuwashinda watu kama hao. Inna ma'iya rabbi. Ma'iya hii ndio ile ile Mola aloitaja kwa Mtume Muhammad aliponena katika inna Allaha la tahzan inna Allaha ma'ana. Tumepata kwamba fali mzuri hata kwa mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa na fali mzuri sana katika masala kama haya. Mtume wakati mmoja aulizwa, asema mimi napenda fali njema na unistaajabisha fali njema. Wamal fal ya Rasulullah, fali njema ni zipi? Mtume akasema kalimatun hasana, ni kilima kizuri ambacho utakitoa wewe katika mdomo wako. Mwanamke yuaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ameota kwamba mume wake yuenda kwenye vita na harudi, atakufa, na mume wake yuko tayari ameshatangulia kwenye vita. Basi aja kwa Mtume walia, na yeye akawa hana mtoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia, ampafali na rajaa, amwambie insha Allahu taala mume wako atarudi salama na wewe utazaa. Na taban maneno ya Mtume haendi kombo. Mume wake akarudi vizuri, ndoto yake ikawa batili na akazaa mtoto mzuri. Kuonyesha Uislamu ni majina mazuri, Uislamu ni kupeana fali mzuri. Ndio Uislamu utasonga mbele na miongoni sisi wa kupata saada, kufaulu katika ulimwengu wetu, kufaulu katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akienda kwa mgonjwa hampi hofu mbaya. Sisi twaenda tuangalia yule mgonjwa pengine ama ni koromo tu zatoka ama pumzi tu, hapo hapo jamaa hawajazunguka, huyo toboi bwana, wenda zake wapi? Na mgonjwa kusikia yeye. Si vizuri katika maisha, mpe fali mzuri. Ngala Mtume Muhammad anaenda kutembelea wagonjwa, asema la ba'su tahur, la ba'as tahur, huna tatizo, tahara kabisa, utatulia kabisa katika maisha. Wakati mmoja alipokwenda kwa mkongwe mzee, akamwambia la ba'sa tahur. Ule mkongwe akamwambia mimi nina ugonjwa ambao sio kupona, yani sio wa kuishi. Kisha ni mzee, la ba'sa tahur, hiyo itanisaidia nini? Mtume akamwambia lile unalotaka wewe, kwamba wewe umesema ni mzee na mauti ya kusubiri tayari, kifo chiko mbele yako, basi vile utakavyo. Basi yule bwana kwa tarikhi na namna ya walivyoelezea ulama kwamba yule jamaa hakufikia hata siku tatu, alienda zake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa fali zake zilokuwa mbaya. Mtume amwambia wewe ni tahara kabisa, utatulia. Yeye mjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni mzee mkongwe na mbele yangu yako mauti, stoboi. Mtume akamwambia ikiwa hutakili langu, basi wewe nenda utapata yale utakayo. Na baada ya muda wa siku mbili tatu akaenda zake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kutuonyesha Uislamu namna gani watuonyesha Uislamu wataka fali mzuri. Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wasalam, kisa maarufu na kirefu, alipokuwa wale ndugu zake Yusuf kumuonea wivu baada ya kumtukua na mzee akawakataa, kisha wakamwachia wakaenda kwa mtupa kisimani, kisha akatukuliwa akaokotwa akapelekwa akauzwa. Baada ya kuuzwa, kisha Nabii Allah Yusuf akawa mfalme kule. Baada ya kuwa mfalme, na Binyamini naye kenda akabaki kule, ikawa watoto wawili wa Yakubu wamepotea wote wawili. Nabii Allah Yaqub atuambia, ya baniya idhhabu fatahassasu min Yusufi wa akhihi, e watoto wangu, idhhabu, nendeni, atahassasu, mtafuteni. Tahassusi ni talabu shay'in, kutaka kitu. Fatahassasu, kuna tajassus na tahassus. Tajassus ni kumchunguza mtu, hula nini huyo bwana, Uvaa nini? Ulipa vipi nyumba huyu bwana, unafanya kazi gani? Tajassus. Tahassus ni kutafuta. Fatahassasu min Yusuf, kutafuta. Nendeni ukatafute Yusuf wa akhihi, na ndugu yake Binyamini. Mahalu shahidi kwa wapi? Kwa nini tuzungumze kisa kama hichi? Mahalu shahidi ni hapa, wala tayasu min rauhillah, musikate tamaa na rehma ya Mola. Kul, mmewatuma nendeni mtafute, lakini mmewapa wasia msikate tamaa na rehma ya Mungu. Mkienda na rehma ya Mungu na rajaa ya Mola, basi mtampata Yusuf na Binyamin. Awafundisha watoto wake kuwa na rajaa na fali mzuri hapo wanapoenda. Msikate tamaa. Ni vipi? Wala yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirin, hawakati tamaa na rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ila ni wale ambao ni watu waliokuwa makafiri, wasomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ndio ambao hukata tamaa kwa haraka haraka katika mambo yao. Lakini Muislamu hafai kukata tamaa, hata maisha ulionao kwa sasa hivi ya dhiki, ya tabu, ambao waona afadhali ufe, lakini kuwa na rajaa, kuwa na fali mzuri katika maisha yako kwamba iko siku kitashuka kiwingu fulani na mimi nitafaulu katika maisha yangu. Ikiwa sitofaulu mimi, na rajaa mtoto wangu atafaulu katika maisha yako. Ikiwa atofaulu mtoto wangu, kuna mjukuu wangu na rajaa na fali mzuri nawapigia, watafaulu wao siku za siku katika maisha yao. Hizi ndizo ambazo rajaa na fali mzuri ambayo yatakana Waislamu wajipigie katika maisha yao. Ikhwani fillah, tukiwa tumeyapata haya yote ni kuonesha kwamba fali mzuri ni katika maisha yalokuwa mazuri na fali mbaya ni katika maisha yalokuwa mabaya. Kumwita mtoto, mwite jina ambalo litastahili kuwa ni jina zuri, jina lilokuwa laendana na maisha yake. Leo utaona watu wameathirika katika ndoa zao kwa kuwa ameoa, ana kipindi fulani hufuatilia, basi amempenda actor fulani ama actress fulani, basi akizaa mtoto mwita yule jina. Hajui jina maana yake. Jina lina maana na hisia katika maisha ya Uislamu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa arda, alipokuwa amejiliwa na baba, amshtaki mtoto wake, amwambie huu mtoto wangu ni mkorofi, ani asi tu, hana jambo zuri lolote analolifanyia. Sayyidina Umar akamuuliza yule mtoto, ehe, sema wewe, mbona umuasi babako? Mbona umfanyia matendo maovu babako? Sayyidina Umar ajulikanwa. Yule mtoto akamwambia Sayyidina Umar, ya Amir al-Mu'minin, ewe Amir al-Mu'minin, babangu kuna mambo ambayo ni haki kwangu mimi, yani baba kumfanyia mtoto hakunifanyia mimi. Akamwambia ni yapi? Akamwambia kwanza, hakumchagulia mama mzuri. Sikilizeni vizuri, ndoa tafuta mama mzuri. Ikiwa ndoa haina mama mzuri, si boma hilo, kwa sababu al-ummu madrasa, mama ndo madrasa ya kwanza. Ikilingana na kuwa mzuri na ikawa wema kabisa au wima kabisa, basi ujue kutatoka boma zuri. Lakini ikiwa mama twende haulai la haulai wala ila haulai, tuelewe kwamba sisi hatuna maboma mazuri. Sasa ndo maisha yetu, yule aiba, yule uko kadhaa, yule ni hawara, yule ni kadhaa. Tafuta alirqu dasas, kishipa cha piga mbali katika maisha. Mtume atuambia kishipa cha piga mbali. Umeoa katika boma, ami ni mlevi, basi ujue mtoto aweza kuwa mlevi. Mama shangazi yake ni hawara, basi mtoto aweza kuwa. Tafuta pahali, tahayaru linutafikum, tafuteni pahali pa kutia maji yenu, msiende tu mkatafuta I love you, I love me, basi imekwisha. Sayyidina Umar, mtoto amjibu Sayyidina Umar, hakumtafutia mama mzuri, maana amemokota barabarani katika wanawake wachafu. Jambo la kwanza. La pili, akaambia la pili, hakumchagulia jina zuri. Jina aloniita mimi, ameniita jina la ule mdudu ambao anazungusha choo ule, Mamjua nafikiri kuna mdudu fulani kwa huko hakuna, lakini mashambani huwa yuko. Huzungusha kile choo mpaka kikawa kama boli vile. Kwa kazi yako zungusha. Ndio jina alonipa mimi. Saidina Umar akamzungukia mzee, akamwambia wewe mwenyewe ndio umejitakia. Mama yake si mzuri, jina ulompa mtoto si zuri, watarajia nini wewe? Watarajia nzuri? Kwa hivyo fali hunali katika maisha ya Muislamu. Kwa hivyo tupiganeni fali nzuri. Ikiwa kuna maradhi ya corona, tupige fali nzuri ya kwa ya Rab, kwa bishara si tubashiriana haya maradhi yataenda zake. Sio tuwe ni habari ambazo zimeingia katika miji yetu. Ukiangalia katika, tukimalizia katika hotuba zetu, miongoni mwa fali mbaya ambazo sisi katika mujtama wa Kiislamu tunazo na tumekita nazo, na hasa banati zetu katika Uislamu, hata shababu wetu, banati zetu wamedhama katika mambo haya, ni Snapchat. Snapchat ni app ambayo iliyoko katika Play Store na nyinginezo, App Store na zingine. Snapchat ni watu mara nyingi banati zetu hutumia kwa kujirembesha katika picha zile, huremba remba sana. Hii Snapchat, angalia wazungu wametuwekea fali mbaya, wametuwekea picha ya mbwa, ya nguruwe, ya masikio ya mbwa, pua. Sasa banati zetu tukua wakajipiga selfie, wakapost, wakatumiana. Maskini yeye ana jina Jamila tu, ni mzuri, amejifananisha tashabuhu bilqalbi, amejifananisha na mbwa. Kwa hivyo hizi ni fale ambazo ni lazima, ambazo mwenye nao huathirika akajipiga picha kama hizi, picha ambazo wajifananisha na mbwa, na hali ya kuwa mbwa ni mtu mwingine ni kiumbe ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala hakukitukuza, ila ni mbwa ambao alikuwa ni ashabul kafi. Lakini mbwa wajifananisha na wewe ukajipiga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, amekuumba kwa umbo zuri, wewe leo umeweka picha ni mbwa. Sasa watarajia nini? Ama mtoto wako akikosea usimwite majina maovu. Huu ni ng'ombe, huu ni mbwa, huu ni punda, huu ni jambazi, atakuwa jambazi, mwanakuwa jambazi, huu atakuwa hawara. Hizi ni fali ambazo zimetoka kwenye ulimi wetu, kisha tutakwenda kuvuna natija yake katika maisha yetu. Kwa hivyo ikhwan fillah, tujaribuni fali mzuri ili tufaulu katika maisha yetu na akhira yetu inshallah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.